Karibisha katika ibada ya kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Salimia jirani, mwambie unampenda. Salimia jirani, muulize ako hali gani. Muulize, mwambie abarikiwe. Mwambie Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asanti sana kwa kujitolea, asanti sana. Nakaribisha kila mtu katika ibada ya kwanza. Na nitaenda moja kwa moja katika neno. Na leo tunaenda kusoma kuhusu madhabahu ya kuwekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kimombo the altar of consecration. Haleluya.
Amen.
Hii ni madhabahu ambaye ni binafsi. Hii ni madhabahu ambaye yoyote ambaye anatafuta Mungu, yeyote ambaye anataka kuwa na uhusiano wa Mungu wa kikaribu, ni madhabahu ambaye tunaweza kujenga ndani ya moyo zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe hapo nyuma. Haleluya. Nawakaribisha sana in Jesus mighty name.
Amen.
Madhabahu inamaanisha aje ya kwamba umewekwa wakfu, uko na madhabahu ambayo imewekwa wakfu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama hizi chombo ambazo mnaona hapa ndani ya kanisa, hata hizi viti ambazo ziko mahali hapa, hizi zimewekwa wakfu za kufanyia kazi Mungu. Hizi spika, vipasa sauti ambazo ziko mahali hapa zimewekwa tu ziweze kuimarisha na kufanya kazi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vigumu sana uone ya kwamba hii spika imeenda kufanya mambo ambayo si ya kimungu. Ni vigumu sana uone hizi vipasa sauti, microphone, zikifanya kazi ambayo si ya kimungu, kwa sababu zimewekwa wakfu, zimeombewa na pastors wa mahali hapa na zikaekwa ya kwamba zitafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia sauti iko na hitilafu kidogo, taniruhusu tu. Haleluya. Madhabahu ambaye yamewekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nianze kusema ya kwamba wengi wanatafuta usaidizi wa Mungu. Wengi wanatafuta hata vipawa za Roho Mtakatifu. Wengi wanatafuta vitu ambazo wangependa isaidie maisha yao, lakini wachache wanaweka mioyo zao kuzitoa kama dhabihu ambayo iko hai na itikiwe na Mungu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wengi ambao wanatafuta uponyaji, ni wengi ambao wanatafuta kukombolewa, lakini je, mioyo zao zimewekwa wakfu ya kwamba sasa wao ni wana wa ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanataka vipawa za Roho Mtakatifu za kuponya, za kukomboa, lakini Yesu hawamtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Yesu anasema ni njia, na chochote ambacho tunataka kwa Mungu inapitia kwa Yesu. Na ndio ukuwe na uhusiano wa karibu ndani ya Yesu, lazima roho yako ikuwe na intimacy. Haleluya. Kuna mapenzi ambayo utakuwa nayo na Yesu, mapenzi ambayo ni ya kibinafsi wewe na Yesu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama mke na bwana wanapooana na wanakuwa sehemu moja, wanakuwa mwili moja. Kuna uhusiano wa karibu bwana na mke wanakuwaga nayo. Haleluya.
Amen.
Hata sisi siku ile ambaye tulimpokea Yesu Kristo, anagojea kwamba roho zetu zote ziwekwe wakfu kwake. Roho zetu zote zimuangalie yeye, tuwe na uhusiano moja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo anatuambia na anatukumbusha ya kwamba ni wakati wa kuweka wakfu ndani ya moyo wetu. Lazima sisi kama ni wana wa Yesu Kristo, wana wa ufalme, ni kusema mambo yetu itakuwa ya kifalme, si ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mambo yetu itakuwa ya kumtukuza Yesu Kristo, sio watu pekee. Roho yetu itakuwa ya kumtukuza Bwana, sio watu pekee. Haleluya.
Amen.
Moyo wetu utakuwa kumuinua Yesu, sio watu. Haleluya.
Amen.
Moyo yetu lazima iwekwe wakfu. Moyo yetu lazima kuwe na nia fulani ambayo inatuunganisha na Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Wengi wangependa kuongoza, wachache wangependa kuongozwa. Wengi wanapenda kusikizwa, wangapi wanapenda kusikiza? Wengi wanapenda kukosoa, Wangapi wanapenda kukosolewa? Haleluya.
Amen.
Moyo mwenye ambaye umewekwa wakfu ni moyo ambaye unanyenyekea, moyo ambayo umefunguka masikio unasikia Mungu, moyo ambayo unamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wake, ya kwamba nia ambayo iko ndani yetu inaonyesha Mungu, ni kwamba ya kwamba usemi wetu unaleta utukufu kwa Mungu, mawazo yetu yanaleta utukufu kwa Mungu, mwili wetu umewekwa wakfu kwa kutumikia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambaye katika hii kanisa wamewekwa wakfu wa kutenda kazi mbalimbali hapa. Kuna chairman, kuna chair lady, kuna ushers. Haleluya. Kuna wale ambao wanapanga viti, kuna wale ambao wanapanga hizi vyombo, kuna wale ambao wanatumika katika hii kanisa. Wala ni watu ambaye wakfu umewekwa kwa roho zao. Wanajua ya kwamba kama mimi ni mwana wa Yesu, maisha yangu lazima ikuwe ni ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima niweze kufanana na yeye ambaye alinikomboa. Lazima usemi wangu uweze kumtukuza. Lazima mawazo yangu, lazima nimpatie nafasi ndani ya mawazo yangu. Kwa nyumba yangu lazima yeye ahimidiwe na inuliwe. Kwa watoto wangu lazima niwajulishe kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo ambaye umewekwa wakfu, moyo ambaye unakimbilia Bwana Yesu Kristo ambaye anaishi kila siku na kila saa. Moyo ambaye unajua kwamba kuna mfalme na sisi ni wana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo ambayo wanajua kuna mfalme na sisi wana, kuna venye sisi tunafaa kuishi kwa maisha yetu. Kuna venye sisi tunafaa kuishi kwa nyumba zetu. Kuna venye sisi ambayo tumeitanishwa na ufalme wa Mungu, hata utendakazi wetu ufanane na Yesu Kristo. Moyo na mawazo ambayo imewekwa wakfu ya kufanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuingie katika kitabu cha Timothy, 2 Timothy, 2 Timothy, 2 Timothy, 2 Timothy chapter 2 mstari wa kwanza hadi wa 13. 2 Timothy, 2 Timothy, 2 Timothy, 2 Timothy chapter 2, 1 to 13. Thank you, Jesus. 2 Timothy chapter 2 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ndasoma kwa Kimombo. You therefore, my son, anaanza kutuita wanawake. Kwa nini anatuita wana? Kuna uhusiano wa karibu wa baba na watoto wake, na ndiyo maana anaanza kutuita wana wangu, sons. Hallelujah. Anasema be strong in the grace that is in Christ. Kumbe kuna nguvu fulani ambayo iko neema ndani ya Yesu Kristo. Anatuhimiza sisi wana wake, sisi ambaye ni wana wa ufalme wake, tukue imara, tukue na nguvu ndani ya neema yake. Mstari wa pili, and the things that you have heard from me among many witnesses, commit these things to faithful men who will be able to teach others also. Anatuambia kwamba na hizi neno ambazo zinanenwa katika hii madhabahu na ile habari njema ambayo inanenwa katika hii madhabahu ipatiwe na iwekwe wakfu kwa wale ambao wataweza kuieneza bila kuondoa ama kuipunguza. Wale watasimama na waseme ya kwamba mioyo zetu lazima zifanane na Mungu Kristo. Haleluya. Lazima anatuambia kwamba wale ambao they are faithful, hao ndio wataeneza hii habari njema ya wokovu. Swali yetu siku ya leo, are we faithful in serving God? Haleluya. Eneo ambaye Mungu amekuitia, hata kama we ni mshirika, hata kama we tu ni mwana katika ufalme, na hiyo ndio ile kitu kubwa zaidi katika ufalme wa Mungu. Je, wewe ni mwaminifu katika ufalme? Wewe kama mwana wa Mungu, wewe ni mwaminifu? Haleluya. Wewe ni mwaminifu katika utendakazi wa Mungu? Anasema ya kwamba wale ambao ni waaminifu, hao ndio watainuliwa na wapewa kazi na wainuliwe na Mungu, wapeleke habari njema ya ukombozi katika mataifa na mataifa. Wale ambao ni waaminifu. Na waomba sisi ambayo tumepokea Yesu Kristo, Tuwe waaminifu katika ufalme wa Mungu. Tuwe waaminifu katika ile neno ambayo tunasoma. Tukielekezwa na neno, wacha ile neno lifanye kazi ndani yetu, na tuwe waaminifu wa kulipeleka kwa majirani na hata wale ambao hawajakombolewa, kupitia sisi uaminifu wetu waweze kukombolewa. Haleluya.
Amen.
Anahitaji sisi tuwe waaminifu. Wale ambao wako na mwito katika mwili wa Kristo, uaminifu ni kitu ya kwanza ambaye Mungu anatafuta. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema waaminifu wapewe. Mstari wa 3, you therefore must endure hardship as a good soldier of Christ. Na hiyo ndiyo mada yetu ya siku ya leo, ya kwamba kuna vitu tutastahimili kwa kufuata Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ile siku ulimpokea Yesu Kristo, kuna vitu najua umepitia chungu, kuna gharama ambayo umelipa, kuna mateso ambayo maybe umepitia. Anasema ya kwamba lazima sisi ambaye ni waaminifu, wale ambao wako na mwito ndani yake, wale ambao ni wana wake, wastahimili majaribu yote. Haleluya. Yeye ni mwokozi wetu nguvu zote, hata saa zile tunaona vita imeamuka, saa zile mambo ambaye inatatiza mioyo yetu na roho zetu, yeye ndio kimbilio letu. Haleluya. Wale ambao ni waaminifu siku ya leo, mnaambiwa ya kwamba sisi wote we must endure hardship. Majaribu magumu kuja kwa mwana Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku ulimpokea Yesu Kristo, ulipata adui watatu. Adui ya kwanza ni ule muovu. Adui wa pili ni dunia. Haleluya. Adui wa pili ni dunia. Naye adui wa tatu, it is the flesh, mili yetu. Haleluya.
Amen.
Ulisimama we mwenyewe ukafungua roho yako ukasema, Yesu Kristo, na hapa ya kwamba kuja ukuwe mwokozi wangu. Ulifanya adui na watu watatu. Mwili wako ambao uko na udhaifu wa kurudi nyuma, shetani ambaye anakupangia mipango ambaye si mzuri, na dunia ambaye imechakaa, dunia ambaye iko na mateso mingi, dunia ambaye inavutia hata inafanya Mkristo kurudi nyuma, dunia ambayo inafanya ambao wamesimama warudi nyuma, wasahau neno la Mungu walipookolewa. Adui watatu, na anatuambia siku ya leo, we must endure, we must conquer. Kama Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka, na sisi tumekufa na tumefufuka ndani ya yeye, tutawa washindi ndani ya Yesu Kristo. Dunia haitatushinda, hatutarudi nyuma. Mili yetu haitaturudisha nyuma. Mungu ametutia wakfu, atatupatia nguvu ya kustahimili majaribu yote ambayo ni ya kimwili. Haleluya.
Amen.
Ule muovu, ile siku ulikiri ya kwamba kutoka siku ya leo mimi na Yesu ni hapa na hapa, ukaweka mapenzi ndani yako ya kibinafsi, naye aliona na akatazama. Naye kazi yake tunajua ni kufanya nini? Kuharibu na kuua. Alitangaza vita ile siku ulisimama kidete ukasema ya kwamba kutoka siku ya leo Pauline nimeokoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pateni nguvu ya kustahimili majaribu zote ambazo zinakuja kwa kidunia, kwa kimwili na hata kwa ule muovu. Mpate nguvu, sisi wote tupate nguvu, tusimame kama wana ambayo wanawakilisha ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tutasimama, tuko na imani ndani ya Yesu Kristo. Tutaweza kwa sababu alituwezesha. Alikuja hapa akuwe mfano mzuri kwetu. Kama aliishi miaka 33 4 mahali hapa, na tunaambia kwamba ndani yake hakukuwa dhambi, tutaiweza kwa sababu anaishi ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Anasema watu ambaye ni wanajeshi, anatuita soldiers, soldiers of Christ. It is time we arise. It is time we know we are soldiers in the kingdom. It is time. It is never too late to remember that you have a calling in Christ. You are a soldier in Christ. You have a purpose in his kingdom. Hallelujah.
Amen.
Ushaienda ukaona wanajeshi wakienda kutafuta kazi, raia wakienda kutafuta kazi ya polisi ama wanajeshi, wanajitoa, hawasukumwi. Hauiti uende Thika Stadium kutafuta kazi ya wanajeshi. Wewe na miguu yako na venye umeweka mawazo yako, nitaenda nitafute hii kazi ya wanajeshi.
Tusimame, tutafute, tusimame imara kama wanajeshi ambayo ni wa ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Huyo mtu anakuaga amefanya lengo moja, naenda Thika Stadium. Naongea kwa mafumbo. Mungu atupatie roho ya kuelewa. Wanajeshi waamke, wanajeshi wa Yesu Kristo waamke. Kila eneo ambayo unaishi, kumbuka wewe ni mwanajeshi kwa hiyo plot, kwa hiyo kazi, wewe ni mwanajeshi wa Yesu, Simba wa Yuda. Haleluya.
Amen.
Mtu anatoka anaenda Thika Stadium, amekuwa akifanya zoezi, amekuwa akifanya press up, amekuwa akikimbia, amekuwa akiwa na afya mzuri ya mwili. Hata sisi ambaye tunataka kulinganishwa na ufalme wa Mungu, lazima tufanye tizi ndani ya Yesu Kristo, tizi ya maombi. Haleluya.
Amen.
Tizi ya kupea sifa na ya Mungu. Haleluya. Sifa na shukrani zimrudie. Tizi ya mwanakristo ni kusoma neno lake, na hapo ndio unajazwa, hapo ndio unasimama imara, hapo ndio unapata nguvu ya kuwa mwanajeshi wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Niwaulize swali, tizi umefanya, zoezi umefanya ya kuwa mwanajeshi wa Yesu Kristo, utasimama imara kama umevaa viatu na silaha za Yesu Kristo kama mwanajeshi wa ufalme wa Mungu? Iko na gharama. Wewe na roho yako, wewe na mawazo yako, unajiita kama mkutano, nasema ya kwamba Mungu nisaidie kupitia kwa Roho Mtakatifu, nivae viatu zako, nivae silaha zote ambao ni zawani, ni za wale wanajeshi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wanajeshi. Vita ni mingi my brother, vita ni mingi my sister. Sisi si watu wa kuogopa. Sisi ni wanajeshi katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Roho yako ikijaa uoga, huo ni mwanajeshi ambaye ako na uoga. Roho yako ikirudi nyuma kwa utendakazi wa Yesu Kristo, huu ni mwanajeshi ambaye amepotea kwa kazi, a deserted soldier. Haleluya. Mwanajeshi anaenda Eldoret kwa miezi 6, anafanya mazoezi ya bunduki, anafanya mazoezi ya mabomu, anafanya mazoezi yote ambaye iko. Na siku ya leo Mungu anasema watu waamke wafanye mazoezi ya kiroho, watu waamke, moto wa Mungu ukae ndani yetu, watu wavae silaha za Mungu, watu wavae silaha zote za Mungu, wasimame kindete kama wanajeshi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu akituangalia anaonaga ni silaha gani ambazo hatuna. Akiangalia anaona kama tumevaa nguo rambirambi, nguo ambaye zinastahili mwanajeshi. Ule mwanajeshi akienda training anaendanga amevaa nguo kama zetu. Akitoka after miezi 6 anaitwa mwanajeshi. Ako na silaha, ako na mavazi ya vita, na anapoitwa anaitika, anasema yes sir. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajeshi tuamke. Wanajeshi wa Yesu Kristo tuamke. Haleluya.
Amen.
Tuvae silaha, tuvae viatu, tuvae mishipi, tushike ngao, tushike panga ambayo ni ya neno, tufanye zoezi tizi ndani ya kiroho. Wanajeshi shupavu wasimame. Haleluya.
Amen.
Daudi alifanya zoezi zake kwa misitu kabla apatane na Goliath. Alimenyana na simba kwa misitu, alimenyana na fisi kwa misitu. Tufanye zoezi tuweze kumenyana na Goliath. Haleluya.
Amen.
Mavazi yako iko imara. Umepata zoezi ya kutosha ya kufuzu kuwa mwanajeshi wa Yesu. Mstari wa 3 ametuambia anatuita wanajeshi. Ile siku ulimpokea, wewe ni mwanajeshi wa Yesu Kristo. Tofauti ni je, umewekwa wakfu kujua ya kwamba mimi ni mwanajeshi ndani ya ufalme wa Mungu? Je, nimesimama kuwakilisha wanajeshi wa Yesu Kristo? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kama mwanajeshi nikiona Mkristo mwenzangu anapangiwa vita, panga ya neno nitamkata, ama nitachukua ngao ambayo ni la imani nimkave. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanajeshi ako na ngao, shield of faith. Haleluya.
Amen.
Mwanajeshi ako na panga ambayo ni neno la Mungu. Hii shield ambayo unapewa si yako kibinafsi tu, hii ni ya watu, ya kwamba nikiona mambo ambayo haendi mzuri, ile ngao yangu itaweza kusimama imara na iweke ngao katika maisha ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Panga yangu ya neno ni kutuliza vita ambazo zinainuliwa kwa jirani wangu, si kumkata nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajeshi mko?
Tuko.
Wanajeshi mko?
Tuko.
Wanajeshi mko?
Tuko.
Kwa Mungu kuna ufufuo. Kama kuna mahali uliona silaha uliweka chini ambayo ni ya neno, anza kusoma neno na utarejeshewa silaha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
There is a crown of salvation. Ona kwa kiroho, ukisimama imara, uko na crown, uko na breastplate ambayo ni ya righteousness, uko na mshipi ambaye ni ya kusema ukweli, miguu yako imefungwa kamba na viatu za kusimama kindete. Anasema iko siku vitu itainuliwa, iko siku vita itatangazwa, lakini mwanajeshi hataogopa, silaha atakuwa amevaa, panga utakuwa umenolewa, nayo ngao itasimama, hakuna mishale ambayo itampata. Mwanajeshi ambaye ni kamili, mwanajeshi ambaye kila siku ako ndani ya mazoezi, zoezi ya kiroho, ya kuomba, ya kufunga, ya kuinua Mungu na sifa. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio ukomavu wa mwanajeshi. Mstari wa 4, kuna ufufuo ndani ya Yesu Kristo. Mstari wa 4 inasema hivi, tuko 2 Timothy chapter 2, saizi tuko mstari wa 4. 2 Timothy chapter 2 tuko mstari wa 4. Sikia Mungu anatumia mtumishi wake, anatuambia hivi: no one engage in warfare entangle himself with the affairs of this life, that he may please him who enlisted him as a soldier. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia hivi, ule ambaye ameteuliwa kama mwanajeshi, kuna vitu za maisha hata kimbilia, kuna vitu ambaye hata kuwa amechanganishwa nazo, kuna vikao ambaye hatakaa, kuna sauti ambazo hatasikiza, kuna mambo hatafanya. Ni mwanajeshi, kila siku ako na silaha zake. Anasema ya kwamba don't entangle yourself with the affairs of this life. Haleluya.
Amen.
Anasema the enlisted soldier, ule ambaye amechorwa kazi kama mwanajeshi kwa ufalme wa Mungu, kuna mambo ya kidunia hatahusika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani ambaye inatoa mwanajeshi wa Yesu Kristo katika kuwa mwanajeshi katika ufalme wa Mungu? Mambo ya kidunia, chuki, vita ambazo si za kimungu. Haleluya. Mambo ambayo ni ya kidunia, the lust of the world, tamaa za kidunia zinatoa mwanajeshi, anaacha kazi yake, anapotea, anakimbia, anakuwa deserted soldier. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia wanajeshi wanasemaga hivi, once a soldier, always a soldier. Once a soldier, always a soldier. Naongea kimafumbo. Wewe kama ni mwanajeshi wa Mungu na umewekwa wakfu, you will be always a soldier in the kingdom of God, kama mwana wake. Kuna vitu ambazo za hii kidunia utahusisha nazo, kuna tamaa ambazo ni za kidunia utahusika nazo. Uko na nguvu na mamlaka, umewekwa wakfu kama mwanajeshi. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 5. And if anyone compete in athletics, he is not crowned unless he competes according to the rules. Anatuambia kwamba anaongeza mambo fulani. Anasema kuna taji, lakini hiyo taji ni kwa wote ambayo watacompete, watafanya kazi ya Mungu. Wote ambao watakuwa involved katika ufanyi wa Mungu, katika kazi ya Mungu, hao ndio watapewa taji. Haleluya.
Amen.
Kuna siku Pastor Joseph anatuambiaga tutaenda mbele ya Mwokozi wetu. Je, tutapewa taji?
Tutakuwa tumekamilisha ile kazi Mungu ametuitia. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa tumekamilisha. Wanajeshi, mtasimama imara, sisi wote tufanye kazi ya Mungu. Tutakaa kama wanajeshi ambao wameokolewa. Tutakaa kama wanajeshi ambao wako na hekima ya kibinguni. Mungu atusaidie. Hiyo siku ya kwamba ukisimama Esther, taji utapokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na kazi, tuko na zoezi tunafaa kufanya katika maisha yetu. Hatuwezi ishi maisha kama ni ya kawaida. Hatuwezi. Kuna mwito ambaye uko ndani yetu. Ile siku ulikubali kuwa mwana wa ufalme wa Yesu Kristo, hiyo siku ulichorwa kazi ndani ya ufalme wake. Ni kumbusho tu ya kwamba wanawake wale ambao they are soldiers wasimame wamrudie Mungu na awapatie silaha zote ambazo ni za kivita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 6 anasema hivi, the hardworking farmer must be the first to partake of the crops. Mafungo ingine ambaye anatupatia Paul anasema mkulima ambaye ana bidii, yeye ndio wa kwanza kuvuna. Haleluya.
Amen.
Hapa tuko na shamba saa hizi. Mimi kama Simon, sikuwa huyu mkulima akinunua mbegu, sikuwa akipalilia shamba, sikuwa akipanda mbegu, sikuwa akiombea mvua, hata akifanya kutoa magugu sikuwa. Je, saa hizi nikienda kuvuna naweza vuna? Nitaitwa mwizi. Kwanza ubaya, mimi ni pastor. Haleluya. Sikuhusika kwa hiyo shamba hata kidogo. Yeye ndio anajua gharama ya kugongwa na mawe. Yeye ndio anajua gharama ya kudungwa na mishege. Yeye ndio anajua. Na ndio anasema wale ambao wanafanya kazi zaidi, the hard working farmer, yeye ndio wa kwanza kuvuna. Haleluya.
Amen.
Anatuambia kwamba sisi wote tukue hard working katika utendakaji wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna uhusiano wa karibu binafsi, si bwana yako, si bibi wako, si mtoto wako. Ubinafsi ni wewe peke yako. Kazi ambayo unafanyia Mungu ni wewe peke yako. Taji ambayo utapata siku hiyo ni yako peke yako, si ya jamii. Haleluya.
Amen.
Tuanze kupanda mbegu ambazo ni mzuri. Tuanze kupanda mbegu. Tuanze kuweka fertilizer kwa mchanga yetu. Tuanze kupalilia. Tuanze kusimamisha mahindi simame vizuri, na tutavuna mavuno ambaye Yesu Kristo atatubariki nayo. Ataleta mvua akiona sisi tuko na utendakazi ndani yetu. Tutakuwa ndani ya kiroho, tutakuwa ndani ya kanisa. Wale ambao wako na imani Yesu Kristo, wale ambao wako zaidi wanafanya kazi kwa bidii, na wao ndio watapata ile manufaa ya kwanza, mbegu ya kwanza kutolewa kwa hilo shamba, wao ndio wataipokea kwanza. Saa zile unakuja hapa asubuhi Asha, ukitengeneza vyombo na viti, ni mbegu, ni mbolea, ni maji unanunuzia. Kuna siku itafika uanze kuvuna. Haleluya.
Amen.
Ile siku ambayo unafunga mlango wako, unaingia kwa maombi kutafuta Mungu, mavuno, kuna mavuno itakuja mahali pale. Haleluya.
Amen.
Ile siku ambayo unaeneza mapenzi ya Mungu, ni mbegu unapanda, kuna mavuno, kuna mavuno. Haleluya.
Amen.
Na hiyo mavuno hautapokonywa. Anasema ya kwamba ule ambaye anafanya kazi na bidii, yeye ndio atakuwa wa kwanza kukula hiyo chakula. Mstari wa 7. Consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things. Anatuambia kwamba tafakari ambayo Yesu Kristo ambaye anatunenea siku yetu, naye aweze kutupatia hekima na busara tuweze kuelewa siku ya leo asubuhi ni nini anatuambia, ni nini anatueleza katika maisha yetu. Jiweke wakfu katika kazi ya Mungu. Toa roho yako kumfanyia Mungu. Usiangalie mtu yoyote, angalia wewe mwenyewe, angalia ile mapenzi ambayo uko nayo na Yesu Kristo. Usiangalie hao wengine ambao wako kanisa. Ingia ufanye kazi mahali Mungu amekuitia. Haleluya.
Amen.
Kanisa haina competition. Sisi wote ni mwili moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asha walifika hapa asubuhi, akina Fideo walileta vyombo, wamekamilisha ibada, tumeketi kwa viti, moto uko mahali hapa. Kuna wengine waliamka kuosha mahali hapa, kuna wengine waliombea ibada katika Wiki ambayo imepita, siku ya leo, hao ni watu ambayo wanapanda mbegu zao za imani. Hao ni watu ambaye Mungu macho yake itawaanzia, itawaangalia na wataseka, huyu mwana ndiye atavuna mavuno ya kwanza katika hii kanisa. Huyu mwana ndio nitainua katika hii kanisa. Huyu mwana ndio nitabariki. Huyu mwana kile chote ambaye anataka kwa maisha yangu mimi ninampatia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame imara wanajeshi. Kama ulikuwa umepotea kazi ya Mungu, kuna nguvu ya urejesho. Wanajeshi wa Yesu Kristo wasimame, wavae viatu za kivita, wasimame wavae za kiroho, wasimame wavae zote, wafanye mazoezi ambayo ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukaomba Yesu Kristo, omba siku ya leo, mwambie Yesu, mimi ni mwanajeshi wako, nionyeshe ni silaha gani ambayo sina kwa maisha yangu, ni vazi gani ambayo nimepoteza. Ni vazi ya utakatifu. Haleluya. Ni vazi ya haki, ni vazi ya kupenda watu, ni vazi ya kutenda mema, ni vazi ya kunyenyekea. Ni gani sina? Nisaidie. Haleluya.
Amen.
There is no shame in confessing our weakness. There is no shame. Hakuna aibu kuambia Mungu. Baba yako wa mbinguni hawezi kuaibisha. Anatupenda sana, anakupenda sana. Ako na mpango mzuri katika maisha yako. Anagojea tu unyenyekee kama mwana wake, umwambie kwamba mwanajeshi amewasili. Maybe kuna silaha ndani yangu ambayo sina. Maybe sina utakatifu katika maisha yetu. Maybe sina hekima ambaye ni ya kingdom ya Mungu ya kufanya kazi yako. Maybe sina viatu. Maybe sina ngao. Maybe sina utakatifu. Sina imani kwako, nisaidie kama mwanajeshi wako. Haleluya.
Amen.
Ombi la kunyenyekea. Mungu ndio anatukamilisha, sisi hatuko kamili before God. Yeye ndio anatukamilisha. Hata mimi Mungu ndio anikamilisha. Niko na udhaifu wangu, lakini naambia Mungu nisaidie nisimame kama mwanajeshi wako. Nivae viatu nisimame. Kitabu cha Ephesians 6:10 kuendelea hadi 16 kinaongea mavazi ya kivita. Wanajeshi wanafaa kuwa na mavazi. Tazama ni vazi gani ambayo hauna kwa maisha yako. Ni uvazi ambayo ni ya ngao, ni upanga, ni mshipi ambayo ni wa kusema ukweli, ni viatu ambazo zinaeneza injili yake na zimesimama, ni uokovu, the crown of salvation, ni vest ambayo ni bulletproof, ambayo ni ya kutenda haki. Haleluya.
Amen.
Ni silaha gani ambazo tunaweza kuwa tumepokonywa katika hii maisha? Kuna uamsho ndani ya Mungu. Naomba katika hilo neno Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuweze kusimama kulingana na mapenzi yake. Akiangalia tazame na tuweze kumuinua. Haleluya. Akikuangalia anasema, ah, mwanajeshi wangu captain amesimama. Mwanajeshi ameingia kwa ploti ambayo iko na vita. Mwanajeshi ameingia katika kazi ambayo iko na usumbufu, atalainisha yote. Haleluya.
Amen.
Mwanajeshi yako praise and worship. Mwanajeshi yako kwa kwaya amesimama kindete. Mwanajeshi amesimama kwa mlango kama Asha. Mwanajeshi ni nabii wa Mungu. Mwanajeshi ni pastor. Amesimama na silaha zote amevaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutazame maisha yetu. Kuna mwito ambaye uko ndani yetu, naye Mungu aweze kutusaidia tusimame kindete. Roho Mtakatifu unatusaidia kwa hayo yote. Yesu alisema ya kwamba sitawaacha, sitawaacha kamwe, na miminya Roho wangu Mtakatifu ambaye atawafunza njia zangu, ambaye atawafunza neno langu, ambaye atawafunza kukaa ndani ya wokovu, ambaye atatufunza kusimama kama wanajeshi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu, saa zile unakosea, anakuambia haraka, Simon, hapo umekosea, tubu.
Saa ile nimevua viatu ambayo ni za mwanajeshi, ni wa kwanza kuniambia vaa viatu. Saa zile nimepoteza imani ambayo ni ngao, sasa mimi niko uchi, ananikumbusha hauna ngao. Saa zile sisomi neno, anakumbusha hata upanga hauna kwa mkono wako wa kulia. Vaa ngao yako, vaa panga yako na usimame kama mwanajeshi wa Yesu Kristo. Haleluya. Nisome kwa haraka nikimalizia, dakika 3. Mstari wa 8. Remember that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to my gospel, for which I suffer trouble as an evildoer, even to the point of chain. But the word of God is not chained. Huyo ni Paul anasema ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Anajua kwa sababu ya hii injili ambaye anasimama kuitangaza, hata kuna vita ambazo zimeinulia katika maisha yake, hata kuna vitu ambazo amefungwa nazo, lakini anasema neno la Mungu haziwezi fungwa. Haleluya. Neno la Mungu haliwezi fungwa. Anakiri, anasema maisha yangu inaweza fungwa, vita zinaweza inuliwa, naweza hangaishwa hata katika familia yangu, lakini neno lako ambalo ni la amani liko ndani yangu. Mstari wa 10. Therefore I endure all things for the sake of the elect. Anasema anastahimili yote kwa sababu ya wale ambao wameteuliwa, that they also may obtain the salvation which is in Christ with eternal glory. Nitamalizia hapo. Anasema ya kwamba atastahimili majaribu yote ambayo ni ya ule muovu. Upekwe ambayo unatokana kwa wewe kusimama na Mungu, vita ambazo zinainuliwa kwa wewe kusimama na Mungu. We must endure. Good soldier of Christ, we must endure. Hallelujah. Tutastahimili. Mwanajeshi Mungu ambaye ni Mungu Baba, the Lord of hosts, ako na sisi. Jeshi lake lote liko na sisi, hatutaogopa kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waomba simameni katika nafsi zenyu za wokovu. Simameni katika jamii zenyu, katika ploti zenyu, simameni kama wanajeshi wa Kristo. Wakilisheni Mungu katika kila eneo ambayo tunaendea. Wanajua kwamba pastor ameingia, Pastor Joseph, mwanajeshi wa Mungu ameingia mahali pale, amani itapatikana. Haleluya.
Amen.
Esther ameingia katika hii ploti, amehamia, utulivu utapatikana. Haleluya. Maombi imeingia kwa jamii, jamii itasimama. Haleluya.
Amen.
Silaha za mwanakristo, na waomba na wasihi tujieke wakfu, tuwe na uhusiano wa karibu na Yesu Kristo. Tukifanywa upasuaji wa kiroho, Yesu apatikane katika mioyo zetu, katika mawazo yetu aweze kupatikana. Na tukikosea tuwe wa kwanza kukimbilia damu yake. Tuwe wa kwanza kukiri ya kwamba tumekosea na tuombe msamaha. Haleluya.
Amen.
Naye ataturudisha, ako na urejesho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wewe ni mwanajeshi, anza kuishi kama mwanajeshi. Anza kukaa na silaha zako kila saa, usiku na mchana, simama kindete. Majaribu itakuja, we must endure. Vita zitakuja, we must endure. Shetani atainuka, we must endure. Adui atainuka, we must endure. Tutasimama wanajeshi. Haleluya.
Amen.
Tutasimama, tutavaa viatu. Hatutakuwa deserted soldier. Kama ulikuwa umepotea, naomba siku ya leo kuwe na urejesho katika maisha yetu. Kama kuna mshipi ya ukweli ilikuwa imetoka katika maisha yako, iweze kurudishwa in Jesus mighty name. Kama hata imani ulikuwa umeitoa ndani ya Yesu Kristo, upate urejesho, uamini Yesu Kristo. Kama neno imekuwa ngumu kusoma, Mungu akupatie roho ya kusoma neno lake kila saa na hata kuiwaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajeshi wa Mungu, tusimame kindete. Tusimame kindete. Tusimame kindete. Anatuona kila saa na kila siku.